Basi wewe endelea kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno kutoka kwenye tamchungu yetu ya leo ambayo bidada dadangu mkubwa
Basi wewe endelea kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno kutoka kwenye tamchungu yetu ya
Mm.
Mama Chino ambayo
leo. Basi wewe endelea kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno
Tuko live, tuko
live
kutoka kwenye
live, tuko live.
kutokea
tamchungu yetu ya leo. Basi wewe endelea kupiga
Peace,
ambayo
simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno
peace Black
wapi
kutoka kwenye tamchungu yetu.
Peace B katupeleka, tuko live.
Na we hapa kuna nafasi kila siku wanawake hoi hai.
Kimbia wanawake. Unaishi nao, wanakupikia hao wanawake. Unajifanya unakimbia nyuma ya mwanamke, wewe uko nyuma ya mwanamke.
Sawa. Haya basi, wanawake hai, tuko hapa mtu nne. Kama kawaida niko na mawakili wangu beautiful kabisa with the brain. Na leo wamekuja, niko na wakili Ana pamoja na Lydia. Hai jamani.
Hello.
Tangu za Jumatano iliyopita.
Hello. Njema kabisa.
Jumatano ikifika inakuwa ya moto tamu kabisa. Ehe, na leo tunaongelea mwanamke na usawa wa kumiliki mali kisheria.
Yes.
Kweli unajua kwamba wewe ni mwanamke? Je, unajua namna ya usawa wa kumiliki mali kisheria? Kwa hiyo tusikilize kutoka kwa wakili Ana pamoja na Lydia. Karibuni sana. Habari za leo kwanza, mliko toka tangu Jumatano iliyopita?
Salama kabisa. Salama kabisa. Njema kabisa.
Basi tutawakaribisha ili wanawake wa 98.4 Dodoma FM pamoja na Dodoma TV basi waweze kujua haki zao kutokea kwenu. Karibuni sana.
Asante sana. Asante. Sisi tunashukuru kwanza kuwepo hapa tena leo, tumepewa kibali na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuna furaha tena kucelebrate hii wiki. Maana tuko kwenye wiki ya wanawake.
Hatari hii wiki ya moto. Hii ndo wiki ya, yani hii ndo wiki kwanza ya kugombana na mafundi. Hii ndo wiki ya kuhakikisha mshono na umbo vinaendana.
Ehe. Yaani hii ndio wiki yenyewe.
Yani hii ndo wiki ya matatizo mengi.
Ndio. Kwa hiyo na sisi kama wanawake hii mada tumeleta makusudi kabisa kwenye wiki hii kwa sababu siku ya wanawake ni Ijumaa na sisi tunatokea hapa Jumatano.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tukajua kabisa tuna haja ya kuleta hii mada katika wiki hii kwenye mwezi huu ambao ni mwezi wa wanawake tunauita. Kwa hiyo kama unavyoona, kama umenotice leo hatujavaa sana kisheria. Mimi na green alafu
Kweli hivi unajua leo kweli leo mmewaka, leo mmekuja mpo mmesocialize, yani ampo ugumu ule. Leo mna green na white.
Lydia,
Mmependeza sana.
asante. Ni rangi za siku ya wanawake duniani. Ndo ni green, white and na purple.
Okay.
Kwa hiyo badala ya kuwa na kitenge leo tumekuja na zile international recognized color, rangi zinazotambulika ki international kusupport wiki yetu.
Okay. Okay. Umesema green, white na pink na mapapo.
Green, white na purple. Yeah.
Na si haba.
Yeah.
Nimo kidogo mule mule. Kuna ka green fulani una hapo bwana.
Umo.
Mama hata wewe sio haba.
Ana ka white fulani na ka green kwa mbali.
Una ka green fulani kwenye ka. Kwa tuko mule mule.
Yeah.
Karibuni sana.
Tuko mule mule, yeah.
Yeah.
Kwa kuanzia kabisa kabla tujafika kwenye mada yetu, tutaanza na hiyo siku ya wanawake duniani ambayo kikubwa kisheria ilitaka usawa kwa wanawake. Yaani ilitaka wanawake tuwe na haki sawa kama ambavyo walivyo wanaume. Wenzetu wakati wanapambania hii siku ya wanawake duniani ilikuwa ni kwa sababu wanafanya vitu ambavyo wanaume wanafanya, lakini malipo yanakuwa tofauti. Yaani kunakuwa kuna tunasema kama namna ya manyanyaso fulani hivi. Maana kama mimi ni managing director na wewe ni managing director, tunafanya kazi zinafanana lakini malipo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo wenzetu wakaona ile ilikuwa sio sawa. Na ukiangalia kwa maisha yetu sisi Tanzania toka zamani, kipindi cha nyuma watoto wa kike ilikuwa hata shule hairuhusiwi. Yaani mzazi anaona kama vile mama ukileta watoto wa kike wengi kama umeletea balaa. Watoto wa kiume ndio walikuwa wanathaminiwa. Yaani kulikuwa kuna kama tumetengwa kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo hizi harakati zilianza muda mrefu na zimekuja sasa hivi zimekuwa incorporated kwenye mambo yetu, kwenye sheria zetu, ingawa bado sisi wanawake tuko nyuma. Ukiangalia zamani kweli watoto wa kike kusoma ilikuwa yani tunabakizwa nyumbani. Lakini siku hizi serikali inaenda na wafuata. Yaani kila mtoto lazima asome. Push zimekuwa nyingi, mashirika yamekuwa mengi, watu binafsi wamekuwa wengi wanaopambania haki za wanawake na watoto, especially watoto wa kike. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tumetoka sehemu fulani kuja sehemu fulani. Tukijiangalia Tanzania sasa hivi Tunamshukuru Mungu tuna rais wa kike, Mheshimiwa Dr.
Kabisa.
Samia Suluhu Hassan. Yaani kwa mtoto wa kizazi hiki ukimwambia baadaye huwezi kuwa rais, hawezi kukuelewa.
Hakuelewa. Anakosa, yes, anaona mbona inawezekana. Yeah.
Yaani anaona wewe unaongea vitu gani?
Na hata zamani watoto ukiwauliza wa kiume wengi ndio kwa sababu mimi nataka kuwa rais, lakini ukimuuliza wa kike hawezi kusema mimi nataka kuwa rais.
Ana mifano. Nataka kuwa rais. Yeah. Yes.
Atakwambia nataka kuwa doctor au nini. Lakini sasa hivi hata wa kike anaweza kuambia nataka kuwa rais.
Nataka kuwa pilot, nataka kuwa mwanasheria.
Yeah.
Yaani zamani kulikuwa kuna kazi za watu fulani na kuna kazi za wanawake. Kwa hiyo hii siku ya wanawake itaka kuleta usawa ambao sisi sasa kuna wakati mwingine tuna celebrate hii siku tukihisi kama imeshika sana sana wanawake. Kwamba the fact kwamba wewe ni mwanamke unatakiwa ucelebrate hii siku ni sahihi, lakini ucelebrate ukiwa uko proud of yourself. Yaani umetengeneza ume make change kwenye maisha ya sasa hivi.
Yeah.
Hata kama uko nyumbani, basi at least huwa hata unalima kashamba kamboga mboga. Yaani usikae, tunapambaniwa. Unajua mtu akiwa anakupambania na wewe unatakiwa ujipambanie.
Yes.
Tunashukuru Mungu wapo watu ambao wanaume wanaopambana kutunyanyua, lakini ukinyanyuliwa bila na wewe kujinyanyua haina maana.
Kabisa.
Haina maana. Sheria zipo zinatulinda, lakini kuna wakati mwingine mila na desturi bado zingine tunazikumbatia. Kuna baadhi ya familia mpaka sasa hivi tuseme mila na desturi zinafuatwa. Mtoto wa kike hatakiwi kurithi mali kama ardhi, au mke hatakiwi kurithi mali za mume wake akifa. Yaani zipo zinafuatwa mpaka leo. Sasa hizo bado ni mila potofu ambazo tunazikumbatia, ila zinapiganiwa pia. Yaani sheria yetu inazipiga vita. Sasa sisi tunaopiganiwa tumekaa kwenye engo ipi? Maana unajua unampambania mtu amekaa zake tu anakuangalia alafu hafanyi chochote, ajishtui. Kuna kazi ziko nyingi siku hizi, wanawake madereva kwenye hizi heavy duty wako wanaonekana. Kuna siku hizi kuna mapilots wamekuwa wengi wanawake pia. Kuna hizi kazi za garage, ni kazi zilikuwa zinaonekana za wanaume sana, lakini siku hizi wanawake tunazifanya.
Yeah.
Kwa hiyo tuko hapa leo mbali na kuleta mada yetu, lakini tujinyanyue, tuwaambie wanawake kwamba nyanyuka, kauze hata nyanya. Kuna mtu ana uhitaji wa nyanya somewhere.
Yes.
Hiyo ni fursa. Kwa hiyo usikae nyumbani. Usikae nyumbani. Na wapo wanawake ambao wanaume zao wanawapush. Anapewa mtaji. Lakini akipewa mtaji amalizi wiki mbili, kasha kula mtaji na mashosti zake.
Kama hamna, yes.
Jamani, hii siku inatakiwa celebrated na wale wanawake ambao wamenyanyuka, wanafanya kitu fulani.
Kabisa.
Yaani
Na nani, kauli mbiu ya mwaka huu inatuambia wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Yeah.
Kwa hiyo tunawekezewa kweli, lakini na sisi tuamke.
Mtu ili mtu aje awekeze kwako, maana akuone sasa hata unajua kuna mtu unaweza ukaomba mtaji alafu una idea ya biashara.
Yes.
Sasa unamwombaje mtu mtaji? Nipe tu hela utakao nipa ndo nitajua nitafanya nini.
Mimi ndo nitafanya.
Maana hujajipanga bado. Unamfanya hata yule ambaye ana nia ya kukunyanyua anashindwa. Kwa hiyo sheria zetu zipo. Kuna namna ambazo labda inawezekana familia zinatukandamiza, lakini ukijua kabisa kwamba hii ni haki yangu, unaweza ukajipambania. Lakini haki siku zote inaendaga na kutimiza wajibu wako.
Yes.
Yaani haki inaenda na wajibu. Unaposema wewe umechangia kwenye upatikanaji wa mali fulani, ina maana utasema nilifanya hiki na hiki na hiki. Sikuwa naamka asubuhi na kunywa chai narudi kulala nafanya. Yaani tunyanyuke, tufanye kitu, yaani tuwe sehemu ya mabadiliko. Yaani mimi niwe na uwezo wa kusababisha jirani yangu alikuwa anatafuta nyanya asiende mbali akutane na genge hapa nje kwangu. Yaani siwe sababu wakati mwingine mtu anasema kwa sababu mimi sijasoma. Wapo watu ambao hawajasoma wanafanya vitu vikubwa kuliko ambao watu wamesoma.
It's true.
Yeah, kwa hiyo ni sisi kuangalia fursa. Yaani hii siku ni kwa wanawake ambao wanapambana kuepusha hizi mila potofu. Yaani za kwamba mwanamke hawezi kufanya hiki, hataki kufanya hiki, afanye. Tunapewa nguvu, tunamshukuru Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu yeye alionyesha njia.
Yes.
Alitusaidia, yaani ile kumchagua, yeah.
Alituamini kwanza, kumchagua tu kuwa makamu wa rais, yeye ndo alianza kutuaminisha kwamba okay, hivi vitu ni impossible.
You can do that. Yeah. Yaani maana yake ni kwamba aliona the bigger picture.
Yes. Sisi tuliona hivi vitu ni impossible. Oh, Wanawezaje? Lakini kila kitu kinawezekana.
Sasa ndio ile nasema tuwezeshwe, tunaweza.
Yeah, yes.
Mama lilipotokea janga akurudi nyuma akasema kwa kweli sawa, katiba inatambua, lakini mimi kwa kweli siwezi.
Mimi kwanza mwanamke hapana.
Yaani mimi
Yaani tu hapo mwenzangu waziri mkuu tunisaidie. Wewe ndio mwanaume.
Yeah, umeona? Lakini alisimama imara akasema mimi sasa nitaenda kushika hichi kijiti. Maanake hakujidogosha.
Yes.
Tuna mtindo wa kujidogosha wanawake. Unakuta hata sehemu watu wakisema kuna wanawake na wanaume, nani anatakiwa aanze kuongea? Wanawake tunarudi nyuma.
Mwanaume tu aongee.
Aongee tu yeye, aanze tu yeye.
Yeye ni baba.
Wakati mwingine kumbe una jambo zuri zaidi ya kuweza kushare na watu, ila kwa sababu ya kuto kujiamini.
Yeah.
Kwa hiyo tufuate mfano wa mama yetu akurudi nyuma. Kwa sababu kuongoza nchi sio kitu kidogo. Yaani mataifa yote yanakuangalia, masuala ya majeshi sio na nini.
Yes.
You can imagine mpaka nafasi kubwa kubwa wanapewa wanawake. Waziri wetu wa ulinzi mwanamke.
Kabisa.
Zamani kuna vitu ambavyo vilikuwa havitokei.
Spika wetu ni mwanamke.
Speaker, you can imagine. Yaani tunataka nini tena Watanzania?
Wanawake tunataka nini?
Tunataka nini?
Yeah.
Dodoma tena we are even blessed zaidi ya kuwa blessed sababu mkuu wa mkoa wetu pia mwanamke.
Sana. Wa kike.
Yaani tuna
Yaani sisi Mungu sio tupeni. Tu kwanza kingine ni sababu tupo live Instagram account ya Dodoma TV pale ukiwa Instagram unaenda andika Dodoma_TV basi utaweza kutuona.
yeah.
Huenda uko kwenye shughuli na uweze kufuatilia Dodoma TV direct kutokana na shughuli mbalimbali kwa sababu ni TV, basi unaweza kuwa kupitia simu yako ya mkononi, nenda pale Instagram andika Dodoma_TV basi utaweza kuwaona beautifuls tupo humu ndani.
Kwa wakati tunaenda kuongelea wanawake, mwanamke na usawa wa kumiliki mali kisheria, tujikumbuke kwamba hii siku ilianza, yani haya mambo yalianzia huko.
Yes.
Zamani yalikuwa hayawezekani. Sasa tumepushiwa yanawezekana, tutimize wajibu wetu tuweze kupata haki zetu.
Na kitu ambacho sisi wanawake kinatufanya tunaaminika zaidi. Unajua kuna kazi akipewa mwanamke kwa sasa hivi anaaminika zaidi kuliko mwanaume.
Yeah. Kuna hizi mentality kwamba yani mwanamke kwa mwanamke anaona bwana huyu hawezi. Yani akiwekewa mwanamke na mwanaume hapo anaenda kwa mwanaume. Sema hatujui kama sisi tumebarikiwa.
Sana.
Weza tunataka au tutaki.
Yes, ndio natural.
Naturally tunasema wanawake sisi ni multitask.
Yes.
Anaweza nikaona naosha vyombo at the same time nimeweka mboga jikoni, mtoto akilia na dili naye vile vile.
Naweza kumhudumia kabisa na nisiunguze.
Na nisiunguze. Lakini baba akafanya hicho, ni swala la muda tu.
Hawezi, mtoto anaweza akamtupia kwenye moto na akasahau.
Hata ukitoka kwa macho ya watoto hapa angalie, maana yake utakuwa unapigiwa simu all the time. Unarudi saa ngapi? Kwani mnamaliza saa ngapi?
Yes.
Kwa hiyo wale wanaume ambao wanatusupport kwa kweli maua yao tunawapa leo. Tunawashukuru sana wakiongozwa na mheshimiwa kama nilivyosema hapo, alimwamini mama akamweka bila kujua nini kitatokea mbeleni, lakini pia hakutuangusha Watanzania.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo wanaume wote ambao wanasupport dada zao, wake zao, wadogo zao wa kike, wanawapambania, leo tunawapa maua yenu.
Basi tuwape maua yao jamani.
Yeah. Waendelee kutupambania.
Kabisa.
Sio kwamba hatuoni juhudi zao.
Tunaziona. Yeah.
Tunaziona. Inatokea unakuta mwanaume anampa biashara kama hivyo nimesema, mwanaume anampa bela mke wake akafanye biashara, hataki akae nyumbani.
Yes.
Lakini sisi ndo tunawaangusha. Kwa hiyo uwekezaji unaosemwa, mtu akiwekeza kwako, jitahidi basi amekuamini. Unaweza ukaanguka mara moja akakunyanyua tena ukaanguka, maana biashara unajua, unaweza ukaona hapa ndo inafaa.
Yes. Haina guarantee.
Yes. Lakini jitahidi sana unapoaminiwa, aminika pia. Lakini tujue sisi tuna nguvu. Yaani sio kwamba tukae kama vilema. Hata vilema wanafanya vitu vingi siku hizi kutuzidi wanawake. Kwa hiyo tufanye kazi jamani. Tuicelebrate hii siku. Yaani ukijikuta wewe mwanamke unafanya kitu fulani, yaani hauamki tu ukakaa ukamaliza ukaenda kupiga story kwa jirani ukarudi. Hiyo sio kazi.
Yes.
Hiyo sio kazi. Kwa hiyo tujitahidi huu usawa tulioutaka sio kwa nia ya kuwatoa heshimu wanaume. Unajua wakati mwingine wanaume wanaichukulia very different.
Wanachukulia kama sisi tunavyotaka usawa huu basi tunataka kuwapanda kichwani.
Yeah. Yes. Sio kweli kabisa na wala sio sawa. Usawa unaoweka hapa ni kwa nia ya kuwasupport. Yaani unajua sisi toka zamani tumeumbwa kuwasupport wanaume.
Yes.
Kwa hiyo maana
Na tulileta kuwasaidia ndo kuwasupport. Yaani sisi tulileta kwa dhumuni hilo.
Yes. La kuwasaidia. Wasione kama tunataka sana kuwa wababa. Hatuwezi kuwa wanaume.
Yes.
Tutabaki kuwa wanawake.
Yeah.
Na hii haijaja kwa ajili ya kuwafanya wao kuwadogosha wanaume wao, hapana. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na nafasi yake kama mwanaume, lakini mwanamke unajua unaonekana kama vile unakuwa kama ni imekaa kiharakati.
Yes.
Hapana.
Sana.
Yaani mtu anapopewa usawa wewe haikupunguzii chochote.
Kabisa.
Wewe unabaki pale pale ulipo, lakini na yeye anataka kidogo apande afike hapo ulipo.
Yeah.
Sio kwa nia ya kukufanya wewe sasa ujione haupo ndivyo sivyo, unaona eh? Inatokea sana hata wakati mwingine mwanamke anaweza akawa na kipato zaidi ya mumewe, nyumbani ikaleta shida kwa sababu inaonekana kama mbona unanizidi. Yaani mwanaume hataki tena kukusupport. Lakini wapo wanaume wanasupport wake zao. Unakuta mwanamke yuko kwenye spotlight, nyuma mwanaume anasupport. We don't even know, hatujui kama ni mume wake anamsupport. Lakini kwa sababu amejua mimi nikifanya hiki kitu sitaweza kufanya vizuri kama atakavyofanya mke wangu. Mfano mzuri ni sijui kama naweza kutaja majina ya watu. Mfano mzuri ni kama Zamaradi.
Na okay, sawa.
Zamaradi TV imekuja baada ya yeye kuwa ndani ya ndoa.
Na yeah. Unajua kuna vitu vingine vinajua baraka zinakuja umo umo, yeah.
Sasa yes. Kwa mtu mwingine sasa itabidi, si unajua mimi ni Mrs. Somebody.
Yes.
Inabidi iwe Mrs. Somebody's TV.
Yeah.
Unaona?
Lakini kuna ile kwa mfano mtu una ndoto ya kufanya kitu fulani kabla hujaolewa.
Yes.
Unatamani kufikia malengo fulani. Then baadaye unapata baraka ya kupata mume. Yule mume anakuambia, una mume mke anakuambia hapana, ushakuwa mke wa mtu.
Unasapotiwa. Yeah.
Sitaki hizo habari. Lakini kuna mume ambaye anakusupport, mke wangu mimi niko bega kwa bega na wewe, kwa mfano kama ulivyosema hivyo kwamba alitoka pale akiwa hana kitu, mume wake kawe, we don't know amewekeza kwa kiasi gani, lakini at least sisi tunajua mume wake anamsupport, ndio maana karuhusu kile kitu kutokea.
Yeah. Yes. Anamsupport. Yes. Kitokea.
Yeah.
Yeah. Wanaume mwingine angeona hapana, huyu unajua atazidi kukimbia alafu mimi nita, lakini yeye labda aliona kwa namna fulani kwamba ibaki hivyo hivyo jina lako liendelee kutumika. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoaminiwa na sisi tujiaminishe kwamba tunaweza, yani tusiwakatishe tamaa wanaume ambao wanatusupport. Tuwaoneshe kwamba we can do this.
Na okay, sawa.